Mgogoro wa kisiasa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kushika kasi wakati huu ambako vikosi kutoka katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki vikiendelea kuongeza nguvu ili kuweza kukabiliana na kundi la waasi la M23. Je, hali inavyoendelea hivi sasa, kwa nini inaendelea kwa hivi ilivyo na nini kifanyike ili ikiwezekana mgogoro huu uweze kuisha kabisa? Studioni hii leo katika Chekeche ni kukaribisha sana, niko naye Abdul Karim Atiki. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Lakini pia katika njia ya mtandao wa internet tutakuwa tuko naye hapa Jackie Mumbere. Yeye ni raia wa DRC anayeishi kule Canada, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa na masuala ya kimataifa. Jackie, karibu sana katika Chekeche hii leo.
Asante, nashukuru.
Na kukuongozea mjadala huu wa leo utakuwa nami Moses Mohamed, na moja kwa moja tuanze naye Abdul Karim Atik kuweza kuangazia mjadala huu. Atik, kwa kuanza kabisa ningependa kufahamu M23 ni kundi linaloundwa na kina nani? Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwamba wana asili ya Uganda, wamekuwa na asili ya Rwanda, wengine wakisema wamekuwa na asili ya Burundi. Ni nani haswa wanaunda kundi la M23?
M23 ni majina yanabadilika. Kwanza ilikuwa CNDC, lakini kwanza kiongozi wake ni Kanal Sultani Makenga, na hawa M23 wanapatikana katika mkoa wa Kivu na zaidi Kivu Kusini, na hawa naweza kuwaita ni Wakongomani wenye asili ya Kitusi. Wakati wakoloni wanatengeneza mipaka ya kuigawa Afrika, ilitokezea bahati mbaya hiyo ya baadhi ya makabila kuweza kupatikana katika nchi mbili tofauti. Kwa upande wetu Tanzania hapa tunao Wamasai wa Kenya na tunao Wamasai wa Tanzania, lakini tuna Wajaluo wa Kenya, tunao Wajaluo wa Tanzania. Hali kadhalika kuna makabila ambayo kule Taveta yapo, lakini labda yamebadilishana majina tu, lakini lugha na nini kila kitu kile kile, na Wadigo mfano hapo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mipaka ndio ilisababisha ile Rutshuru, Masisi hizo zika ambazo ni sehemu ambazo zilikuwa stronghold za watu wa kabila la Watusi. Kwa hiyo ndio kama unavyosema wengine wako Burundi, wengine wako baada ya ile mipaka wako Rwanda na hata Uganda pia. Kwa hiyo kumekuwa na dhana ama na madai kwamba hawa Wakongomani wenye asili ya Kitusi wanabaguliwa na wenzao Wakongomani wenye asili ya labda Luba ama Manyema. Kuna makabila pia makubwa mengine. Kwa hiyo sasa ni dhana, lakini hiyo pia ni matokeo ya wakoloni ya kuweka siasa ya kwamba wagawe uweze kuwatawala.
Ni dhana.
Kwa hiyo ndio imekuwa shida kubwa, na ndio maana unaona kwamba wamepigana, na tangu mwanzo madai yao kwamba hawa wanaingiliwa katika, wanabaguliwa, pia hawapewi fursa ya kushiriki katika kuamua mambo yao na kujiamulia mila na desturi na tamaduni zao, na katika kujitawala na kushiriki katika keki ya taifa la Kongo kama Wakongomani. Wanabaguliwa, wanaambiwa waende kwao Rwanda, na wao kwao sio Rwanda, na Warwanda walishawakataa, wamesema wao kwao huko huko, walizaliwa huko huko na watabaki huko huko. Kwa hiyo hiyo imekuwa shida, na ukizingatia kwamba ile tangu awali wakati wa kabila la Wahutu linatawala Rwanda, General Habyarimana alikuwa rafiki sana na General Mobutu, na ilitumika pia, alimsaidia pia Habyarimana kuwakandamiza Watu wa kabila la Watusi ndani ya wale waliokuwepo kule Rwanda. Kwa hiyo hata wakati wa mauaji ya kimbari baada ya RPF kina Kagame na kina Fred Rwigema kuanzisha RPF na kutoka Uganda walikuwa wanatumika kwenye jeshi la Museveni, wakaenda kufanya mapambano, walivyomkimbiza Habyarimana, basi Habyarimana mwenyewe na wale wenzake Watusi, Wahutu wakakimbilia kule Kongo. Kwa hiyo ni mzozo, si mzozo wa kuangalia kijuujuu, ni mzozo uliozama ulioenda kina.
Sawa. Wakati huu sasa, hebu tuzungumze na Mumbere. Mumbere, tumepewa kidogo historia ya kundi la M23, kundi la waasi. Kwako wewe nataka kufahamu ni kwa nini mgogoro wa DRC umeweza kuendelea kwa zaidi ya miaka 30 hivi sasa?
Neno hiyo fursa ya kuweza kuchangia. Kitu nitakachokiongeza hapo, nataka nikujulishe ya kama mgogoro wa East ya Congo si mgogoro wa kikabila gisi inavyosemeka, si mgogoro wa kugandamiza kabila fulani kwa sababu ya kabila fulani. Hapana, kwa sababu nataka nirudie kwa mada ambayo mchambuzi mwenzangu ametoka kugusia. Kabila la Watusi haligandamizwi Kongo. Hiyo ni uongo. Mimi mwenyewe ni Mkongomani, nime mtoto wa North Kivu, Kivu ya Kaskazini ambapo hiyo fujo iko, mtoto wa Goma, mtoto wa Rutshuru. Ni najua ya kama nimefundishwa na maprofesa ambao walikuwa ni Watusi. Nina marafiki ambao ni Watusi. Nataka nikueleza ya kama kwa sasa hii jeshi la Kongo lina makabila mengi sana, lakini kabila moja ambalo lipo na maofficers mengi wengi zaidi kuliko kabila zingine zote ni kabila la Kitusi katika jeshi la Kongo. Katika uongozi wa administration wa mitaa, wilaya, wapo wengi and especially in North Kivu. Ukienda kwenye government ya Kongo utakutana ya kama wako ma MP, wako ministers, wako kwenye Senate ya Kongo, wako kwenye administration ya central government, wapo fasi yote na hawagandamizwi, hawafukuzwi, hawakataliwi, hapana, wapo hapo na wanafanya kazi. So hii vita mnayoiona,
Mumbere. Sasa turejee katika hii vita.
hii vita mnayoiona sasa,
Umeshatuambia kwamba Watutsi waliopo katika jeshi la Kongo hawakandamizwi na hata wale wasiopo katika jeshi bado hawakandamizwi, wanapewa haki kama Wakongomani wengine. Turejee katika hii vita. Kwa nini vita hii imeendelea kudumu kwa zaidi ya miaka 30?
Kwa sababu ni vita la uchumi peke yake. Hiyo ndio sababu, ni vita la uchumi, na wale wanaopewa hiyo mission ni hao Watutsi ambao wako kwenye jeshi, ambao wameingia, ambao wanaambatana na Rwanda peke yake. Ni Rwanda ndio inatumikisha hao Watusi na kuwagandamizia maisha ndani ya Kongo. Ni hilo tu, kwa sababu kuna target za kiuchumi. Ni hiyo, hakuna jambo lingine.
Tukirejea kwako Abdul Karim, vikosi vya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki vimekuwa vikipelekwa DRC kwa ajili ya kukabiliana na kundi la M23. Lakini kabla hujajibu hili, nataka tuangalie kile ambacho amekiandika msemaji wa kundi la M23 Bwana Lawrence Kanyuka katika ukurasa wake wa Twitter. Amekiandika jana. Hebu tukione hicho kitu alafu utusaidie kutujibu kutokea hapo. Lawrence Kanyuka ameandika hicho kilichoandikwa katika lugha ya Kifaransa, lakini katika lugha ya Kiingereza kama ambavyo kimefasiriwa naye Tenda Hero, yeye akisema kwamba kama ama iwapo Rais Tshisekedi hataki mazungumzo na kundi la M23, basi anachomaanisha hataki amani, anataka vita. Itakuwa ni ujinga, it is useless na even dangerous, na ni hatari sana kwa kundi la M23 kuweka silaha chini katika maeneo ambayo tayari wanayashikilia, Lakini anaendelea kuwatahadharisha akisema kwamba na Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususan nchi za Afrika Mashariki, vikosi vyake vya jeshi vinapaswa kutambua kwamba DRC Congo, vile vikosi ambavyo viko kule DRC Congo vinapaswa kujua hilo kwamba kama Rais Tshisekedi wa Congo hataki mazungumzo na M23, kundi la M23, basi anachokitaka sio amani, anataka vita. Wakati huu ambako Jumuiya ya Afrika Mashariki wanachama wake wanatuma majeshi kwenda Kongo kukabiliana na kundi la M23, kauli ya aina hii ina tafsiri gani?
Kwanza kabla sijalijibu swali lako, ningependa kushare na ndugu yangu Mumbere kuhusu maoni yangu kidogo aliyoyatoa mwanzo kwamba sio kweli kwamba Watusi wanakandamizwa. Yawezekana, naweza kukubaliana naye. Lakini mimi nilikuwa nasema ile statement ya Sultani Makenga, yani kiongozi wa M23 ndio anasema kwamba ndio anasema hayo wanatukandamiza.
Ndio anasema Watusi wanakandamizwa. Shukrani.
Sasa kwamba kwa sababu yeye amezungumza uchumi, Jackie, yawezekana pia ikawa ni uchumi.
Sawa.
Lakini kumbuka Moses, Kongo imeanza kumwagwa damu sio leo. Damu ya Wakongo imemwagika tangu hiyo vita ya mwanzo kabisa kati ya Wabelgiji na Waarabu wanaigombania Kongo. Halafu ni huo uchumi. Baada ya kupata uhuru, Patrice Lumumba akaamua kwamba rasilimali za Kongo zimilikiwe na Wakongo.
Na Wakongo wenyewe.
Ikashindikana. Kwa huo huo uchumi wa inasemekana CIA na mataifa mengine. Na Umoja wa Mataifa wakataka kumsaidia Patrice Lumumba kuiweka Kongo iwe kitu kimoja, ikashindikana. Dag Hammarskjöld, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, alikufa kwa ajali ya ndege Zambia akishughulishwa na mgogoro wa Kongo.
Tutoke katika hii historia kwa wakati huu. Abdul Karim, tusaidie. Vikosi vya majeshi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki vimekwenda Kongo kwa ajili ya kusaidia kulinda amani, kukabiliana na kundi la M23. Msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka anaandika katika ukurasa wa Twitter akisema kwamba iwapo Rais Felix Tshisekedi hataki mazungumzo kama njia ya kupatana, kwa wao itakuwa ni ujinga kuachia maeneo wanayoyashikilia, lakini pia itakuwa ni hatari kwao kufanya hivyo. Wanataka vikosi vilivyopo huko vya wanachama wa Afrika Mashariki vijue hilo. Hii ina tafsiri gani?
Moses, umenikatisha tu, ningefika kukujibu swali lako. Ningefika tu hapo. Maana yangu ni kwamba hakujawahi kupatikana suluhu ya Kongo kwa vikosi vya kulinda amani. Vikosi vya kulinda amani vipo Kongo tangu mwaka 62, 63, 64, vipo Kongo vya Umoja wa Mataifa. Na nimekuambia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dag Hammarskjöld alikufa akitokea Zambia kwenda huko huko Kongo katika kusimamia hivyo vikosi vya Umoja wa Mataifa kulinda amani. Vikosi haviwezi kuleta amani Kongo. Amani ya Wakongo italetwa na Wakongo wenyewe.
Vikosi unavyovizungumza, nafikiri unazungumzia vikosi vya MONUSCO.
Nazungumzia vikosi vya kulinda amani, vipe ubini wowote, iwe MONUSCO, iwe nakuambia tangu vikosi vya kulinda amani ya Wakongomani havijaanza leo.
MONUSCO
Karibu miaka 60 vipo vikosi mbalimbali sasa hivi kwa sababu Afrika Mashariki tumeanzisha umoja na nini, tunapeleka vikosi vyetu, lakini wala haviko sophisticated kama hivyo vilivyokuwepo huko. Na vikosi vyote vilivyokwenda huko vimekuwa vikiingia katika kuibia Kongo. Vikosi vya Umoja Mataifa vyenyewe hivi karibuni, msafara wa vikosi vya Umoja Mataifa ulipata ajali, yale maderaya yote ndani yamekutwa na madini, magari ya deraya. Kwa hiyo anachozungumza Jackie kwamba vita ya Kongo ni vita ya uchumi, na uchumi huu kama watu watakaa watatulia. Ndio maana Rais Kagame alimwambia Tshisekedi kwamba tafadhali sana, mazungumzo ya kisiasa ni muhimu sana katika kupata amani ya eneo hilo. Na vile vile Rais Macron alipokwenda kuonana na wa Ufaransa, alipokwenda kuonana na Rais Tshisekedi wakabishana, Rais Macron akamwambia amani ya Kongo inatakiwa ianzie initiative, mpango kazi wake unatakiwa uanzie hapa hapa Kinshasa, sio kwa mimi Ufaransa kumlaani Kagame, kwa sababu Kagame halaaniwi. Kagame hajalaaniwa na Marekani, analaumiwa tu, lakini hajalaaniwa na Ufaransa, hajalaaniwa hata na Umoja wa Mataifa.
Wala hajawekewa vikwazo. Mgogoro wa Kongo ni zaidi ya macho ambayo mimi na wewe tunayaona. Msingi mkubwa wa damu ya Wakongo inayomwagika ni uchumi wa Kongo, ni cobalt ya Kongo, ni coltan ya Kongo. Ni haya madini ambayo hayawezi kupatikana sehemu nyingine kwa wingi duniani zaidi yanavyopatikana Kongo. Lakini kama Jumuiya ya Afrika Mashariki wataamua kweli kuungana, na kama dhana ya kuwa kwamba wanataka kuwa na taifa moja, ni sehemu ambayo inaweza kuwa tajiri kuliko sehemu yote duniani ikiwa wanaweza kusikilizana na wakajenga misingi ya amani.
Shukrani sana Abdulkarim Atiki kwa uchambuzi huo. Jina langu ni Moses Mohamed, hii ni Chekeche. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea. Karibu tuendelee na Chekeche. Jina langu ni Moses Mohamed, studioni niko naye Abdul Karim Atiki, lakini kupitia katika njia ya mtandao niko naye Jackie Mumbere, yeye yuko Canada lakini ni raia wa DRC, lakini pia ni msomi na mchambuzi wa masuala ya siasa. Tuende moja kwa moja hivi sasa kwa Jackie Mumbere, wakati huu tukiendelea kuangazia mgogoro wa DRC. Jackie Mumbere, siku za karibuni Felix Tshisekedi, rais wa DRC, alimteua Jean Pierre Bemba kuwa waziri wa ulinzi wa DRC, lakini pia makamu wa waziri mkuu. Uteuzi huu wa Jean Pierre Bemba katika nafasi hiyo, ikiwa inafahamika wazi kwamba aliwahi kushtakiwa kwa makosa ya uhalifu wa kivita kabla ya kuja kuachiwa huru mwaka 2018, una tafsiri gani katika kuhakikisha kwamba mgogoro huu dhidi ya kundi la M23 unamalizika?
Asante. Jean Pierre Bemba kuteuliwa kuwa waziri wa defense wa Congo na bwana Vital Kamerhe kuwa wa uchumi na Mbusa Nyamwisi kuwa wa integration wa regional integration ni jambo ambalo lilipokelewa 50-50 na Wakongomani kwa sababu tunajua ya kama si kuteuliwa kwa watu ndio kunaweza kukaleta suluhisho kwa jambo linalo Kongo, and especially mashariki. Kinaweza suluhisho ni kisiasa kwanza, na kia pili ambayo kinaweza ikafuatilia hapo ni kuweza kuingia kwenye mazungumzo ambayo itakuwa kwa pande zote mbili. So rais kuchagua Bemba na kumtia hapo, kweli watu wengine hawakufurahia hilo kwa sababu inakuwa kama inaharibu image ya nchi, kutia mtu ambaye ametoka mahakamani, ambaye amefungwa miaka, kutia huyo kama Kamerhe kwenye uchumi, ni mtu ambaye ameshtakiwa kwenye corruption kwa njia nyingi sana, ni kitu ambacho kimekasirisha Wakongomani wengi. Lakini kitu kikubwa ama kitu ambacho kinasubiriwa na Wakongomani ni usalama. Nitaweza kurudilia jambo kidogo ambalo umeweza kugusia, hiyo declaration ambayo Lawrence Kanyuka ametoka kusema ya kama inaomba mazungumzo na government ya Congo. Nadhani ya kama msisahau ya kama government ya Congo imewataja M23 kuwa magaidi, na ni magaidi kwa kweli, kwa sababu ukitaka kuona ugaidi wa M23 uende ukaingie kwenye mji wa Goma ukaangalie mamilioni na mamilioni ya watu ambao wamekimbia kutoka makazi yao, mauaji ambayo hao watu wanafanya, hao watu wa M23. Kitu kimoja ambacho tunaweza tukagusia hapo kwa mazungumzo haya ni kuenda kujua nini Wakongomani wanavyojisikia. Maoni ya Wakongomani ni nini? Wakongomani wanaona ya kama M23 ni kimvuli cha jambo lingine ambalo liko nyuma ya forces za East Africa Forces. Kuna jambo lingine ambalo linawekwa hapo, kwa sababu jinsi ndugu mchambuaji mwenzangu ametoka kugusia, si vikosi vya usalama ama vikosi vya kutoka juu vya kutoka chini ndivyo vitakuja kuleta usalama Kongo. Hapana, ni Wakongomani wenyewe, kwa sababu ingelikuwa ni vikosi vya kutoka nje, tuna vikosi vya kila aina Kongo. So kwa leo ni nini Wakongomani wanafikiria ama wanajisikia ya kama wanataka kupokonywa nchi yao, kwa sababu East Africa Forces imeonekana kama inapendelea zaidi wagaidi wa M23. Itawezekanaje kwenye nchi yako mkuje mkasema wewe government ya nchi fulani huwezi ukafika hapa, hapa kuna baki ni marebels Na sisi ambao tunakuja kuwasaidia, lakini ikiwa administration, ikiwa jambo lolote, wewe government mwenye nchi huwezi ukatia mguu hapa.
Shukrani sana Jackie Mumbere kutokea hapo Canada. Na hivi sasa tugeukia tena kwake Abdul Karim Atiki. Abdul Karim, mwezi Novemba mwaka jana kulifanyika mazungumzo katika mji mkuu wa Msumbiji, Luanda, na yakafikia maafikiano kwamba M23 wanapaswa kuweka silaha chini, mazungumzo yafanyike ili Kongo iwe salama na amani. Umetoka kuzungumza, Jackie amekubaliana pia na wewe kwamba amani inapaswa kuanzia kwa Wakongo wenyewe. Kama mazungumzo hayatofanyika, kama ambavyo tumeona Lawrence Kanyuka anajaribu kusema kuhusiana na Rais Tshisekedi kutokutaka mazungumzo, iwapo haya mazungumzo hayatofanyika, tunaiona wapi DRC?
Kwanza hiyo dhana anayoitumia Rais Tshisekedi kwa kusema kwamba wale ni magaidi na Jackie anasisitiza hilo, hiyo sasa ndio inazidi kuleta ugumu wa kuzikutanisha hizi pande mbili, kwa sababu hata Menachem Begin, kiongozi wa Israel, wakati wanaigombania kuianzisha Israel walikuwa wanaitwa magaidi. Hata Nelson Mandela aliitwa gaidi, hata Yasser Arafat aliitwa gaidi. Lakini kimsingi hawa watu wanataka waishi kwa amani. Kwa hiyo ndio maana suluhisho bado nilipo mezani, suluhisho bado lipo katika political agenda na wala sio military agenda.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa alikutana na Felix Tshisekedi, alikutana na Paul Kagame, wakazungumza. Yote ni katika kutafuta suluhu ya mgogoro ambao umeendelea kuwepo kaskazini mwa DRC. Kuna nafasi ya kuwakutanisha hawa, kwa sababu umependekeza, Jackie anakubaliana na hilo kwamba njia ya kutatua haya ni kukaa mezani. Kuna nafasi ya kuwakutanisha sasa Felix Tshisekedi na Paul Kagame pengine na viongozi wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hili likajadiliwa kwa ajili ya kupata suluhu yake.
Ipo na misimamo hiyo ya Jackie aliyosema ndio misimamo ya Kinshasa. Na bado mimi nasisitiza sana kwamba M23 wawe inclusive, lazima wawekwe kama kikundi kilichoshika silaha ili amani ipatikane. Sio kuwaambia tu acheni silaha, wekeni silaha chini. Wao wana wasiwasi pia na kusaidiwa, wanasaidiwa. Hawa vikosi vingi duniani, Tamil Tigers walikuwa wanasaidiwa. Hakuna mahali watu wakashika silaha wakakosa watu wa kusaidiwa, hasa ikilinganisha nchi hiyo ambayo inayo rasilimali na ina mali nyingi sana. Kwa hiyo mimi nadhani wakati mwingine kupunguza misimamo mikali ili kuweza kufikia mahala tukapata mwafaka. Misimamo mikali, na kama alivyosema Jackie kwamba pia kuna uchaguzi. Sasa ule uchaguzi nao pia kuna uzalendo fulani wa Wanakongo kama alivyosema kwamba yani wakati mwingine Tshisekedi akikosea karata zake kidogo katika kudili na mgogoro wa mashariki anaweza pia akashindwa uchaguzi. Kwa hiyo wakati mwingine siasa inachangia kurudisha maendeleo ya kupata amani. Mimi nadhani lazima watafune jongoo ili kuweza kupatikana amani.
Ndio.
Jackie, kauli yako ya mwisho tukielekea katika kuhitimisha kipindi.
Ndio, asante. Na ninaunga mchambuzi mwenzangu mkono hapo. Nataka kusema ya kama suluhisho la mgogoro wa Kongo ni kukaa mezani. Lakini tunapokaa mezani inaomba nchi za mashariki za East Africa Forces ziweze zikasaidia nchi ya Rwanda kukubali jambo moja ambalo ndilo chanzo cha migogoro ya kila siku. Nchi za East Africa Forces za East Africa wanaomba Kongo iweze kuongea na M23, na hilo ni jambo la kweli. That is a solution. Hakuna nyingine. Mtakuwa mkitafuta kutoka mashariki kusini, hakutakuwa nyingine isipokuwa ni maongezi ya kukaa kwenye meza moja, kwa sababu Kongo na Rwanda watabaki kuwa nchi ambazo ziko pamoja. Kongo, Tanzania na Burundi na Uganda wataendelea kubaki hapo. Usalama ndio utaweza kufikia sote pamoja ili tuweze kujenga Afrika ambayo iko imara. Asante.
Nikushukuru sana Jackie Mumbere kutoka pale nchini Canada kwa uchambuzi wako huo, lakini pia kwa maoni yako binafsi kama ambavyo umewasilisha katika kipindi cha Chekeche hii leo. Tukukaribishe tena katika Chekeche wakati mwingine.
Asante, nashukuru.
Abdulkarim Atiki, neno moja la kufungia katika mjadala huu wetu wa leo.
Nadhani ni wakati sasa hivi mwafaka wa kutafuta amani ya kweli ya Kongomani, na kama alivyosema Jackie, nakubaliana naye kwamba ni ili maendeleo sasa yaweze kushamiri katika eneo hili la Afrika Mashariki.
Nikushukuru sana Abdulkarim Atiki kwa kushiriki nasi hii leo katika Chekeche.
Asante Moses Mohamed.
Na nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi tangu mwanzo mpaka wakati huu tunahitimisha kipindi cha Chekeche wiki hii. Jina langu ni Moses Mohamed. Tulikuwa tukiuangazia mgogoro wa DRC, hususan suala la M23 na makubaliano ya kuweka silaha chini. Tukutane tena wiki ijayo.